Kwa nini niliingia Bongo Movie na nikaacha madini? Mwaka 2009 nilipata mtihani kidogo wa ajali.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo baada ya kupata ajali ikawa sio mtu wa kuzunguka sana, kama nilivyosema kwamba madini ni vitu ambavyo kwenda sehemu tofauti tofauti, kwenye machimbo huko wapi, yani kuhangaika.
Mm. Mm.
Kwa baada ya kupata ajali nikajikuta kama ni mtu ambaye ninashindwa kuendesha hiyo biashara, na sio mimi nilikuwa ona, alikuwepo yupo dada yangu.
Mm. Mm.
Kwa niliomba shift watu wengine, ndugu zangu wengine waweke pale, halafu mimi kwanza nisikilizie afya yangu.
Mm.
Lakini baadaye wakati napona, wakaja Wahindi ambao niliwahi kufanya nao kazi moja ya Mboni Yangu, wakaomba na wao kusaini mkataba na mimi karibu wa miaka 2 wa kufanya nao kazi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikajikuta nashindwa
Kwani Mboni Yangu ulikuwa umefanya kabla ya kupata ajali ama ilikuwa baada?
nilifanya kabla ya kupata ajali. Ndio maana movie nzima unaiona niko mzima kabisa.
Ah, okay.
Baada ya ile tu movie ndio nikapata ajali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ina maana nikajikuta sasa kazi ziko sehemu mbili, huku unahitajika kwenye Sonara, huku unahitajika kufanya movie.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikajikuta lazima nichague kitu kimoja.
Moja.
Kwa hiyo nikabase sana.
Ambapo bila shaka kinakuwa kina urahisi kutokana na hali ambayo ulikuwa nayo. Mm.
Yeah, na vile vile nilikuwa na kiongozi Mwalimu Sajuki ambaye yeye pia alikuwa ananipa nguvu ya kufanya project.
Mm.
Kwa hiyo nikajikuta kwamba huku tayari na msimamizi, japo hata kwenye dhahabu nilikuwa na msimamizi.
Mm. Mm.
Lakini nikaelemea sehemu moja, na baada ya hapo nikawa nafanya vitu vingine sana, lakini biashara madini ipo siku zote, kwamba naamini waga haifi, akiamua.
Mm. Saa yoyote, muda wowote. Ah.
Yeah.
Si vizuri sana kukumbusha maumivu ama machungu. Ajali hii ilikuwa ni wapi hivi?
Ajali ilikuwa ni Tabata, sehemu moja wanaita Tabata Bima.
Mm.
Ni njia panda ya kwenda Segerea na kwenda Tabata Mawenzi.
Mm.
Hii ndo ajali yangu mimi ilipotokea.
Usiku
Hapana, ilikuwa asubuhi kama saa 4 hivi.
upo kwenye gari.
Hapana, nilikuwa kwenye pikipiki inatokea nyumbani kwa Sajuki.
Okay. Mm.
Wakati huo tulikuwa tuko kwenye mikakati ya kufunga ndoa.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tunapima nguo sehemu, na nilikuwa mimi bado ninafanya biashara.
Mm. Na hapo ulikuwa unakaribia harusi hapo yani.
Yeah, nilikuwa nakaribia harusi. Kwa hiyo katika ile kuongozana kwa ajili ya kwenda kufanya vipimo vya nguo ikabidi tuongozane pamoja.
Mm.
Lakini hata hivyo mimi nilikuwa nabisha sana. Mwisho paka nikamwambia basi kama ndio hivyo ukaniache tu njiani.
Mm.
Yaani kutoka hapo tulipokuwa na sehemu niliyomwambia aniache ni mwendo kama dakika 2 tu. Lakini uone Mungu mitihani yake.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nagoma sana kuongozana naye.
Na hiyo kusita sita saa nyingine hivi wanasema ukiwa unaona una sita sita bora usifanye.
Inabidi uache.
Mm.
Ya, kwa kweli yani. Kwa sababu nilisita mpaka dakika ya mwisho na kweli tena nilikuwa nasema kabisa kwamba wewe utaenda kuniua, wewe mimi na wewe tukiongozana lazima nitapata ajali.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikurudia zaidi ya mara 5.
Mm.
Mpaka napanda kwenye pikipiki namwambia kijana mmoja tumemwacha nyumbani, nikamwambia wewe usizime simu, shika simu yako hivi.
Mm.
Sababu sasa hivi utapigiwa simu uje utuokote. Na kweli mtu wa kwanza kupigiwa simu akawa yeye. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikiumba, nilikiona na kikatokea.
Mm.
Yeah.
Kama kulikuwa na nguvu fulani tunakwambia, ushuhuda fulani ambao utakuja kutokea.
Yeah, sema utauona, lakini
Kwa hiyo ukajikuta uko hospitali pale, bila shaka ulipoteza fahamu ama ni nini?
hapana. Sikupoteza fahamu. Kitu ambacho najiuliza ni nini, ila naamini ni Mungu tu.
Mm.
Mimi baada ya kupata, kwanza nilisikia tu kitu kama kimenigonga tu.
Na ilikuwa ni gari kwa pikipiki ama pikipiki?
Alafu sijasikia maumivu, ni gari kwa pikipiki. Kwa gari inaenda Mawenzi, sisi tunatokea njia ilikuwa ni gari ndogo, taxi.
Okay. Daladala. Mm.
Kwa hiyo na yule mwenye gari kama mtu ambaye alikuwa anakimbia sehemu au anakimbia kitu, kwa sababu alituwashia taa kuturuhusu tupite.
Mm. Mm.
Bahati mbaya nilikuwa mimi na Sajuki ndo alikuwa dereva. Bahati mbaya wakati tunaanza tu kuvuka, pikipiki ndo inamalizia ambao ndo niko nyuma sasa mimi.
Mm.
Kwa hiyo ile gari ikaja ikakata kona kwenye mguu wangu. Kwa hiyo mguu pikipiki na nini na gari ikafanya mguu ukawa chapati. Lakini sikusikia maumivu wakati huo kwa sababu tuliondoka kwenye mfereji.
Sawa.
Sasa baadaye najiona niko kwenye mfereji, yani kama kitu tu kimelia taa afu network zikakata. Lakini niko macho. Nilipokuja kuinuka hivi najiona niko kwenye shimo. Nasema mbona watu wananishangaa kwani niko humu?
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa najiinua. Sasa najiinua mguu mmoja nimeukalia, kumbe ule mguu nimeukalia ndo uko chapati.
Ndo umeharibika. Mm.
Sasa wakati nainua nikaona kwamba na hata watu walikuwa hawajui kwa sababu nilivaa sketi ilikuwa imefunika, afu sketi nyeusi.
Mm.
Kwa hata damu ilikuwa haionekani.
See.
Kwa hivyo ndo baada ya kuona ile tatizo nikasema kumbe mimi niko kwenye kufa. Nikarudi tena kulala.
Mm.
Kwa hiyo nilivyorudi kulala nikawa nasali. Yaani mimi nilivyoona ule mguu nikajua kwamba mimi nakufa.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nasali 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 kwamba haya Mungu anichukue salama. Lakini kila ninaposali naona mbona sifi.
Mm. Mm.
Niko tu macho, yani nasikia kila kitu. Nikainuka tena. Nikamwambia sasa nini mnashangaa si mje mnitoe huku.
Mm.
Njooni mnisaidie. Kwa hiyo watu wakaingia wakanitoa. Tukaelekea polisi, baada ya polisi Muhimbili. Lakini Sajuki alichanganyikiwa. Sijawahi kumuona katika maisha yangu kuchanganyikiwa vile.
Mm.
Kwa sababu yeye alikuwa ananiambia twende nikakuue. Kwa hiyo akahisi kauli yake ni kama kanifanyia makusudi.
Mm.
Kumbe ni ajali tu ambayo ilitokea. Kwa hiyo akawa mimi nilifungiwa kwenye gari kwa sababu alikuwa anafanya fujo, yani anapiga kwenye gari ili aniombe msamaha.
Mm.
Kwa hiyo kila akiona hivi kwenye kioo ananiambia nisamee, na kuwa namsikia sauti kwa mbali.
Ah. Ah. Ah.
Sasa hivyo, lakini ndio hivyo.
Pole sana, hii ilikuwa ni mitihani tu, lakini baadaye ndoa ikaja kufungwa.
Yeah.
Mm.
Tulifunga ndoa baada ya kama miezi miwili hivi toka itokea ajali.
Mm.
Nilitoka hospitali baada ya wiki moja toka nitoka hospitali tukafunga ndoa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilifunga ndoa wakati bado na attend hospitali. Na yeye akawa pia daktari wangu mkubwa, akawa anasaidia kunifunga bandage hivyo yani.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Binadamu anapita kwenye mitihani mbalimbali. Ulishawahi kutaka kuachana na movie usiigize?
Yeah.
Na nini ambacho kilisababisha hiko?
Baada ya kufariki Marehemu Sajuki, baada ya kupita kama miaka miwili, yani kwanza nilikuwa na power ya kufanya kwa sababu kampuni ambayo nilikuwa napeleka filamu zangu kusambaza waliniface wakaniambia kwamba tunaomba usiache kwa sababu umefiwa, unaweza ukajikuta unakata tamaa kufanya filamu.
Mm.
Na ukiangalia ni kweli Sajuki ndio alikuwa ananisukuma sana.
Mm.
Kwa hiyo wakaniomba wao niendelee. Kwa hiyo nikaendelea mwaka wa kwanza, mwaka wa pili nikawa sina management nzuri kwa kweli. Yani kila nikijaribu kuintroduce management yangu itambue nafasi yangu kwenye jamii, nikawa naona tunaenda tofauti.
Mm.
Yani hata movie tukiproduce ni movie ambazo hazifanani na mimi mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo nikaona ili nisiweze kuumiza kichwa zaidi, ni bora kuachana na mambo ya movie.
Mhm.
Kwa hiyo kweli nilistop na nikasafiri kwenda Mozambiki.
Okay. Mhm.
Lakini baadaye nikarudi tena kwa sababu nilikuwa bado
Mozambiki huko unataka kwenda kuanza maisha huko?
nilishaanza
Huko inaonekana kuna base, kuna nini Mozambiki huko?
Mozambiki.
Ama kuna ndugu?
Kilichonipeleka kwa sababu no, kulikuwa hakuna mtu yote zaidi ya marafiki tu. Kilichonifanya niende Mozambiki na ni base sana kuwa Mozambiki ni kama nilivyosema mwanzo, mimi nilikuwa nafanya biashara ya madini.
Madini. Mm.
Baadaye nikaingia kwenye nguo. Wakati Marehemu Sajuki alipofariki tu nikawa niko tokea hapo nikawa busy busy nauza nguo kupitia mitandao.
Mm.
Kwa hiyo Mozambiki nilienda kufanya research, nikagundua kwanza kwenye swala zima la mavazi wako zero. Katika hizo sehemu ambazo machimbo ya yani hakukuwa na zile ya.
Kwa nini wako zero? Na maana yale mavazi design tofauti tofauti.
Kwa hiyo nikaamua mimi nibebe mavazi na nikagundua kwamba kule kule pia kuna biashara ambayo mimi nilikuwa ninaifanya.
Ah.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya vitu viwili kwa wakati mmoja.
Mm. Mhm.
Lakini kwa bahati mbaya, mara ya mwisho ambayo nakumbuka nilikuwa Mozambiki, nilipigiwa simu nirudi huku, kuna kampuni ya simu ilikuwa inataka kuja kufanya kuingia mkataba na mimi kufanya udhamini. Kwa hiyo nikaondoka kule nikiwa nimeacha vitu vyangu, mtaji, kila kitu. Kwa bahati mbaya mwaka jana nafikiri, mwaka jana sio mwaka juzi, kulitokea vurugu Mozambiki.
Mm.
Wakachoma baadhi ya maduka ya watu, ya ikiwemo na mimi mzigo wangu ulichomwa.
Afa biashara zile vurugu zile. Mm.
Kwa hiyo nikapata mtihani kidogo, yani kama kuna pesa nyingi ambazo zilipotea.
Ilipotea.
Ya hivyo. Kwa hiyo nilifikiria kama swali lako uliloniuliza au kuachana na sanaa, lakini baadaye nikarudi tena kwa sababu nilikuwa bado na project kwa watu ambao wananisambazia kazi.
Mm. Ah, kwamba kuachana naye. Ah.
Kwa hiyo nikajikuta kazi zangu bado zipo, zitatoka.
Mm.
Kwa hiyo nani atazisimamia?
Mm. Sawa sawa.
Ikabidi nirudi tena kuendelea kusimamia kazi zangu.
Zaidi ya usanii na sasa pia tunaona kuna biashara kwenye mitandao yako ya kijamii. Mara tunaona kuna nguo, mara vipodozi, mara sabuni. Biashara gani sasa hivi ambapo unafanya?
Mimi nafanya zote kama ulizozitaja, sabuni, vipodozi.
Na unaweza kumanage vipi zote hizo?
Okay. Nguo kama nguo, yani ukisema biashara kwenye duka unaweza ukaweka kitu chochote tu. Mimi sina duka.
Mm.
Huwa na mizigo yangu tu inakuwa iko nyumbani, kwa hiyo mtu anasema yuko wapi anapelekewa.
Mm.
Kwa hiyo naweza kumanage kwa sababu kila kitu kina time yake. Na vile vile wateja wengi nawategemea kutoka kwenye mitandao.
Mm. Mm.
Na ninao muda wa kutosha kuweza kuandaa mazingira yangu ya biashara. Kwa hiyo ni vote ni biashara, vitu vitatu: biashara nani, lotion, sabuni, nguo Na nguo si produce mimi, mimi nanunua material ambayo yako tayari, lakini lotion na produce mwenyewe pamoja na sabuni.
Mm. Mm.
Kwa hiyo muda wangu mwingi natumia kutengeneza hivyo vitu ili viwepo katika kiwango kizuri.
Mm. Mm. Naona vijana ambao umewaajiri wengine mnasaidiana.
Yeah.
Okay.
Na vijana na manager ambaye tofauti ya mara ya kwanza na sasa hivi, meneja wangu huyu ni mtu ambaye kwanza namshukuru sana kwa sababu ameweza kuingia hata kwenye biashara zangu ambazo ananipa support kubwa kusema ukweli sana.
Mm.
Wa kwanza alikuwa asimamii chochote zaidi ya kuanga sana sana vipindi tu, kuja kufanya interview basi, lakini hata kazi zile za movie hakuwa busy nazo sana.
Mm.
Kwa hiyo nashukuru pia na usimamizi mzuri kwa sasa hivi ya.
Mm. Wakati gani mlifurahi sana na Sajuki?
Niseme tu sijui hata naweza nikasemaje, lakini Sajuki alinionyesha furaha kipindi ambacho nilipata ajali, kwa sababu jamii haimjui Sajuki alikuwa nani.
Mm. Mm.
Ya, haimjui Sajuki alikuwa nani, lakini mpaka amejulikana Sajuki, hata mimi nimetumia nguvu yangu ya ziada kumfanya awe Sajuki. Kwa hiyo vile alivyokuwa anaishi na mimi kabla hajapata ajali, kabla sijapata ajali, kukuzana ya of course,
Kwa hiyo mmeshirikiana katika kukuzana. Mm. Kubrand, kila mtu kumbrand mwenzake.
kumwambia acha hiki, fanya hiki hivyo.
Mm.
Kwa hiyo kabla ya kupata ajali alikuwa na maisha mengine kwangu, na baada ya kupata ajali pia akawa na maisha mengine kiasi kwamba hata mimi ni sawa hata kama kuna kufa.
Mm. Mm.
Na umeona, afu nikajikuta kwamba sijawahi kuwa na mahusiano na mwanaume yote.
Furaha. Penzi lilikuwa hapa.
Sajuki nikamweka ndo wa kwanza.
Mm.
Na najiuliza pia hivi watu huwaga wanagombana kwenye ndoa?
Yaani ulikuwa hujawahi kupita pita?
Kwenye ndoa kuna ugomvi?
Ngoja kwanza, ulikuwa hujawahi kupita pita sehemu nyingine?
Nilishawahi kuolewa.
Aha, okay.
Nilishawahi kuolewa, ndio maana nikasema nikajiona kwa Sajuki ndo wa kwanza kutokana na vile alivyokuwa ananitreat.
Kama ulimweka yeye awe wa kwanza. Mm.
Yaani nilikuwa ni mke naweza kusema mwenye furaha duniani kuliko mwanamke yoyote.
Mm.
Kwa hiyo kipindi ambacho kwa asilimia fulani, asilimia chache kinaendelea kunitesa mpaka leo.
Neno gani unalikumbuka linakujia kujia sana kwake?
Neno kwa mimi nasema nalikumbuka neno ambalo sio zuri, ambalo yeye alikuwa ananilazimisha kusikiliza nyimbo alizokuwa anazipenda yeye, na sana sana za Basila Mtukudzi, sijui yule wa nani wa Malawi, yani na nyimbo za zamani zamani za wazee wazee ambazo mimi nilikuwa sipendi, na Lucky Dube na Lucky Dube, Bob Marley.
Nyimbo gani sasa? Mm. Mm. Oh, nataka kuruka nyimbo fulani hivi.
Kwa hiyo alikuwa ananiambia sikiliza hizi nyimbo kwa sababu nitakufa kabla yako. Unaona?
Mm.
Kwa hiyo hichi kitu kilikuwa kina mpaka nikawa sasa baada ya kufa nikajiuliza kwamba huyu mtu Mungu alimuonyesha kuwa atakufa kabla yangu.
Ah. Mm.
Kwa hiyo ananiambia nitakufa kabla yako. Yaani kwamba unajikuta hata utake, nakwambia sikiliza ili nikifa ukumbuke hichi kipande kwamba kilikuwa kinaimbwa hivi.
Kwa hiyo unazisikiliza nyimbo za Bob? Mm. Mm.
Kwa hiyo nikajikuta sasa kweli nasikiliza na kariri baadhi ya nyimbo zake anazozipenda zote.
Mm.
Na baada ya kuanza kuumwa tu, nikipita sehemu nikianza kusikiliza zile nyimbo, nikasema kila alichoniambia ndio kinanijia kichwani.
Mm.
Nikisikia ile nyimbo nasimama kwanza, alafu naanza kuangusha kilio. Mtu hajafa hapo, naanza kuangusha kilio kikubwa kwamba kwa nini, kwa nini, kwa nini ameongea hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo
Pole sana, ni mwanamke ambaye umepita katika magumu sana.
yeah.
Ulisema pia kabla Sajuki uliolewa. Maana wewe katika maisha yako umeolewa mara ngapi?
Mara nne.
Mara 4. Hiyo haina ukomo kwa mwanamke eh?
Kwa Waislamu.
Kwa Waislamu eh?
Sijui pia hata kama Wakristo ipo, lakini kwa Waislamu yani wewe mwenyewe ujisikie aibu sasa.
Mm. Mm. Mm.
Hapa basi. Lakini
Sasa hivi hautakubali kuolewa. Ni bora tu lakini inakuwaje?
nifanyeje? Nifanyeje? Unajua kuolewa mimi siwezi sana nitaolewa au siolewi. Ndio maana sinalipinga kwa sababu moja, mimi namuogopa sana Mwenyezi Mungu.
Of course ndio maana naona ni bora uone kwamba wewe kuolewa kuliko inatisha kwamba huyu ameolewa na kuachika mara 4, lakini kuna yule ambaye hajaolewa na ameshiriki mambo ajabu zaidi ya mara nyingi.
Yeah. Kuliko kuonekana mbadilisha huyu, mbadilisha huyu, mbadilisha. Yeah. Ana idadi yani, ana idadi akiyafunga hata kwenye nywele hayafungiki. Kwa hiyo
Noti ya kwanza kwenye hela za rais ulifanyia nini? 10,000 ya kwanza kuichomoa ulifanyia nini?
nilikuwa niligawa sadaka.
Ulitoa sadaka?
Yeah, nilitoa sadaka kwa kweli.
Okay. Kwa kiasi fulani ama ni chote sasa ukwenda kupeleka kwa matibabu?
Hapana, hapana, kwa sababu nilikuwa ninahitaji msaada wa matibabu.
Mm-mm.
Kwa hiyo yeah, kwa hiyo rais yeye alichokifanya baada ya kusema nimepungukiwa milioni 13, alinipa 15 kabisa.
Okay. Mm.
Kwa hiyo ina maana Fanya na chengine na akiba ya.
Kulikuwa na mbili fulani zile, lakini kwa hiyo ikabidi utoe
Kwa hiyo mimi kitu cha kwanza nilitoa sadaka na nilishiriki sana na watoto, tulifanya sana maombi na namshukuru Mungu kwa kweli.
sadaka kidogo. Kutahitajika tena mchango mwingine wa wewe kwenda India.
Hapana, sihitaji. Yaani sihitaji, niko tayari nikae hata miaka.
Pambana.
Yaani kufa ni sawa, pia kuwa tayari kukata hata miaka.
Kwa nini uhitaji? Ulichoka watu walivyosema sema?
Kwa kweli
Ama sasa hivi upo vizuri kwa kipato chako unachojiingizia?
no, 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 no. Bado naendelea kutafuta, lakini sijajisikia vizuri kwa yale yote yaliyotokea, na kwa sababu mimi bora unikashifu kwa kitu chochote, lakini ukishaniita mwizi, no, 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 no.
Lakini si watu wachache wasema chochote tu wao wachache.
Unajua kuna watu ambao wengine walitoa michango, walikuwa wanakuja kwenye walikuwa wanachukua namba zangu, mtu akutumia message, mimi nitoa 10,000 bwana, nirudishie 10,000 yangu. Mwingine mimi nitoa 5,000.
Kwa hiyo watu walisema baada ya kuona kwamba unazitumia kistarehe, sijui nini nini.
Sasa yeah, baada ya kusemeka, umenielewa? Sasa kitu kama kile, kwa sababu mimi ni binadamu, sina jiwe.
Kwa hiyo kuna watu walikufuata kabisa, rudisha langu.
Yeah, sio wengi, ni wachache, hawazidi hata, hawafiki hata 10, hawafiki. Lakini mimi kama mimi nilikwazika kwa sababu najiuliza ina maana hata huyu, hata huyu, hata huyu. Kwa hiyo sasa kitu kama kile.
Na wengine ambao unawajua kabisa.
Of course kuna watu walikuwa wananiuliza maswali na wajua, sio waliokuwa wananiomba pesa nirudishe hela yao, lakini wale ambao nawajua na wananijua kwamba kweli Wastara anaumwa anahitaji msaada, walikuwa wananiuliza maswali ambayo yalikuwa yananikwaza sana. Kwamba sasa hizi tunasikia huko Tandika. Sasa hivi tumesikia, yani anakuuliza hivi ni kweli? Unaniuliza hivi ni kweli? Kwa nini unaniuliza hilo swali? Lakini nakuja kujikuta kwamba ni uelewa mdogo. Sasa sihitaji tena hichi kitu kwa kweli.
Sasa tumalizie malizie, naona niliko pale kamera, naona inabidi apumzike kidogo. Ni wakati gani sahihi wa kumwomba Mungu? Hapo umekula mavazi ya stara, WASTARA amevaa kistara. Ni wakati gani sahihi wa kumwomba Mungu?
Mungu anahitajika aombe wakati wote. Hata hapa ninapozungumza na wewe, naweza natakiwa niendelee kumuomba Mungu kwamba Mungu usije ukanifumba mdomo niko mbele ya kamera. Yaani endelea kunipa pumzi niendelee kumuomba. Kwa hiyo Mungu ni wa kuomba saa zote, japokuwa ni vizuri zaidi kumuomba usiku wa manane, kwa sababu muda ule dunia inakuwa imetulia zaidi, na anajiuliza kwa nini hujalala.
Sio kama kuna wanga hivyo unaweza kabishana na dua yako mzee karudi huko.
Na ndo kaambua muda mzuri, kwa sababu wenzako wanawanga, wewe umekaa unapiga goti kwa Mungu. Kuna wenzio wamelala, wewe unakaa unapiga goti kwa Mungu, kwa maana umemthamini yeye kuliko hata usingizi wako. Mungu anapenda sana.
Tufanye tufanyavyo nisisahau kuimba. Huyu ndio mlisi wa Kanumba, eh? Unamuona? Gabo.
Gabo, of course inawezekana. Kwa mimi anachokifanya na kikubali, lakini siwezi kusema kwamba ni mrisi wa Kanumba, kwa sababu Kanumba hana mrisi na hata tokea mrisi, kwa sababu kila mtu ana nafasi yake kwenye jamii na mapokeo yake.
Okay.
Kwa hiyo yeye tu kwamba anafanya vizuri kwenye kazi zetu sasa na yeah.